Shukrani ni imani. Kumbuka tulikotoka. Pagumu hapadumu. Hautakaa milele kwenye hali ngumu. Kwa hakika maombi, neema ya Mungu iliyo juu yako, Mungu anayekupenda, Mungu anayefahamu tangu kuzaliwa kwako mpaka unapoishi leo, kwa hakika atakuvusha kwenye hali ngumu. Kwa hakika utavuka tu kwenye hali ngumu, kwa sababu pagumu na magumu hayadumu. Lakini unapokaa kwenye hali ngumu unahitaji imani. Na nikakueleza ya kwamba shukrani ni imani. Jambo la kwanza, kama unaandika jambo la kwanza kabisa, jifunze kushukuru. Jifunze kushukuru. Na nikakwambia shukrani ni imani. Na tuliona asubuhi. Na kitu gani unachoshukuru? Katika kushukuru kuna mambo mawili pale. Kumbuka kule Mungu alikokutoa mpaka mahali ulipo leo. Unaiona hali ngumu leo kwa sababu kuna hali nzuri uliwahi kuiexperience. Unasikia joto kwa sababu uliwahi kupata baridi, na unasikia baridi kwa sababu uliwahi kupata joto. Una hali ngumu leo, lakini kumbuka kuna mahali Mungu alikutoa. Mtu mmoja leo mchana akanitumia message akasema, mtumishi, na MBA, maana yake Masters of Business Administration, nina miaka 10 na nimefanya kazi za kibarua kwenye miaka 10. Ndoa inasumbua, hali ya uchumi inasumbua, alafu bado kweli nibaki kwenye kumshukuru Mungu? Nikamwambia mshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Uzima ulionao haufanani na kiwango cha elimu ya MBA. Unaweza ukasoma dunia nzima na masomo yote, lakini huwezi kununua afya na uzima ulionao. Kuna mahali Mungu alikuvusha. Kumbuka kule Mungu alikotoka. Nikamwandikia na baadaye akaja kunijibu akasema, kweli Mungu, kweli mtumishi wa Mungu, nacho cha kushukuru. Nikamwambia basi kaa kwenye shukrani. Sasa unisikilize, sikusisitizi tu kumshukuru Mungu. Ninayo hoja ya kimsingi katika kumshukuru Mungu. Ninayo hoja ya kimsingi katika kumshukuru Mungu. Na pengine nirudi hatua moja nyuma nikuambie kwamba watu wengi wanapopita kwenye hali ngumu ya kimaisha, watu wengi wanapopita kwenye hali ngumu ya kimaisha, kuna hali mbili ambazo zinawafanyaga watu wanamsahau Mungu. Hali ya utajiri na kuwa na vitu vingi, na kuna hali ya ugumu kama mke wa Ayubu. Katika hali ya ugumu wa Ayubu alifika mahali akasahau Mungu na kudiriki kumwambia mume wake kwamba mkufuru Mungu ufe. Lakini unapopita kwenye hali ngumu, usikimbilie kwanza kukemea ile hali ngumu. Usikimbilie kwanza kuanza kushtaki watu. Usikimbilie kwanza kuwalalamikia watu kwamba pengine babu, pengine bibi, pengine mama, pengine mume wangu, pengine mke wangu, pengine watoto. No, usikimbilie kwanza hapo. Mahali pa kuanzia nimekuambia, hatua ya kwanza, mshukuru Mungu mpaka ulipo wewe leo. Mshukuru Mungu pale mahali ulipo. Na nikakwambia hoja ya kimsingi hapa katika kumshukuru Mungu, na ninamshukuru sana baba yetu Mchungaji Eliona Kimaro, dokta, alipotuongezea pale wakati tumemaliza kipindi cha asubuhi, akasema kwamba kama jina langu jinsi lilivyo Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Akatupa na ule mfano wa zile nyayo mbili, kwamba yule mtu alikuwa anakanyaga nyayo mbili, na baadaye Mungu akaja kumwambia kwamba nilikuwa pamoja na wewe. Baadaye kule mwishoni akaangalia nyuma akaona nyayo moja, na baada ya kuona nyayo moja bado akajiuliza pengine Mungu ameniacha. Mungu akamwambia, nimekubeba ndio maana unaona nyayo moja tu, maana yake mimi peke yangu ndio nimesimama kwa ajili yako. Baba alituongezea akasema, pamoja na kumshukuru Mungu, lakini uamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo shukrani ni imani ya kuamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.